So that day I cried. Like I cried even I felt like, wow, I wish my mom was here. That man was very amazing. Na yeye ndo alinibuild hadi nikawa the girl that I am. As long as I will have my own document and my own house with me. Hizo zingine itakuwa ni story. Sorry to tell ya. Kuna time inafikanga hata wewe utajipata in a situation that I am. Maybe not you, but your children or maybe your kids. Usiipitishia mtu njia ambayo wewe mwenyewe huwezi taka kupitishiwa.
Okay.
Yeah.
Hello guys, welcome back to Kito Smart KE TV, and of course I'm your boy Namu and this is Kito Smart KE TV, and I always appreciate for your support since the one mpaka mahali tumefika hapa. It's because of you and that's why hatutakangi kuwaangusha. Tunafuatilia kitu mpaka tujue mambo inaanza namna gani. Sisi ni wale tukianza tunamaliza, hatuachi katikati, tunaipiga mpaka mwisho. So make sure you subscribe, like, comment and share. And of course I'm your boy Namu and this is Kito Smart KE TV. And everyone amekuwa akiona history ilikuwa ina trend ikiendelea about the person mwenye alikuwa anajiita Kim na huyu msichana kwanza Mary, not Mary, kwa ni nani huyu? Maureen, yeah, Maureen. So kumekuwa na complications mingi, tukangojea Anastasia akatoka all the way from UK akafika, auntie pia akafika, Mary of which ni sister ya Maureen pia akafika. So watu wamekuja tofauti tofauti, but kuna kitu hatupati. Remember the mission, after kujua kitu inaendelea, the mission ni kurudishia Maureen kenye anataka, haki yake apate. But since tupate na watu wote, hatujapata kenye Maureen nafaa apewe, haki ya Maureen haijapatikana, and that's why bado tunajaribu kuforce tutumie njia tofauti tofauti. Tulikuwa na Kim mwenye alikuwa jamaa wa huyu Maureen, tulikuwa naye akasema yeye ni mission tu alitumwa, hakukuwa na intention na Maureen, ilikuwa ni mission alitumwa, but pia kuna pesa hakuwa amelipwa. Then baadaye pia anatafutwa na mapolisi kwa sababu ya hii kesi. Maureen ni kama alipeleka kesi mbele, so pia anatafutwa na maaskari, of which mpaka hata simu yake haitumii sana simu yake, simu yake hata alinionyesha inazima, yani anaizima hiyo simu yake. So mambo ni mingi but bado hatujapata kenye tunataka, but tuko hapa ku make sure Maureen anapata haki yake, kwa sababu sio vizuri kukula kitu yenye sio yako, and we trust Maureen kenye anatuambia ni ukweli, kwa sababu unaona hata tukileta Anastasia, tukileta anti yake, kuna contradiction inaenda hivi na hivi. So anti yake amebakia na document na that's why tumekuja hapa. Niko hapa na Maureen, nataka tupige naye story kidogo before atuambie wazo lake ni lipi, anaamua nini, anataka nini, kwa sababu story zinaenda tu kushoto kulia, kushoto kulia, na yeye mwenyewe hajui atafanya nini, ako peke yake kwa vita ya watu wengi. So niko hapa nataka tupige naye story tuone ana wazo lipi, amepanga nini, but pia kitu atani join soon. I think kuna kitu anamalizia pale, maybe ni atakuja kuendelea. But Maureen, how are you? Karibia hapa. How are you? Unakaa tu umechoka, mnyonge, mwenye asiye na nguvu.
Mimi naye nimechoka, lakini sina maisha.
Una maisha?
Sina maisha.
Oh, hujachoka na maisha, lakini umechoka kimwili.
Ni watu. Ya, nimechoka kimwili na hata pia nimechokeshwa na watu.
So far hii kesi imekupatia effect gani?
So far right now, sahii biashara yangu haiwork. I do online business, sahii sifanyangi juu most of the time nikuja hapa fika huku sina documents zangu za nyumba. Kukosea sana like the ile place inanibo sana ni eti watu hata napigana na wao si hata ni watu wa nje, ni watu wa damu. My bloodline.
So how do you feel maybe being rejected by your own blood? Because huwa tunaelewa a lot of people wenye wanatu reject ni people wenye tuna meet kwa familia au huko nje, yani unapata ni rafiki tu anakureject, unasema it's fine, ni mtu mwenye sijui, but at your case unapata ni someone who is in your bloodline. How do you feel?
Of course I feel bad. Unajua hakuna kitu mbaya kama rejection. Even if people say like Jesus even faced rejection, I feel like mine is more bad because sasa hata nashangaa nikimbilie nani? Juu the person I used to kukimbilia ni mamangu. Mamangu is nowhere to be seen. She's not even in this world. So right now I'm so down.
But all I know, people must pay.
Oh, in life unapatanga imefika in a point whereby unasema, "I wish someone angekuwa, maybe hii inge happen." Hii tangu history yote happen, maybe umaikaa chini ukafikiria, maybe I wish my mom was there.
I cry a lot. Like ukinipata most of the time, hata the first time I came out of this, the moment nilijua my own sister, my own aunt, the person you believe like they're the ones supposed to supporting you, they are not there. So that day I cried. Like I cried even I felt like, wow, I wish my mom was here. That man was very amazing. Na yeye ndo alinibuild hadi nikawa the girl that I am. Whenever she is,
Na imaifikia mahali maybe ulifikiria maybe Maybe ako proud mali yako.
najua ako proud. Hmm?
Yeah, and may her soul continue resting in peace. Eh?
Yeah.
Yeah, so maybe maifikia mahali maybe uliifikiria maybe auntie yako anaweza kufanyia kitu kama hii.
Okay, me I know my aunt can do, nilikuwa najua anaweza fanya, can do anything, but not this.
Can do anything, no?
Haikuwa ifikie hapa.
Na
Knowing very well anakuja mbele ya kamera kunikana, kukuja mbele ya kamera kusema mimi ni mchawi, kukuja mbele ya kamera kusema mimi sijui I do what and this and that. It's so bad. Whereby vitu hata ana claim so far, ameclaim so far, hana evidence. The only thing anadu ni kuniharibia jina na kuniaccuse falsely.
Okay. But
Na kitu moja najua, unajua kitu moja, all I know, me believe huku nje auntie kwanza yeye, the fact that yeye ndo amefuata baba yetu, tulikuwa tuna expect after mama ameondoka, you understand, ata stand in. In fact that before hii mambo ya Kim itokee, I used to call her my mom because nilikuwa na feel by the end of the year nafaa nipeleke Kim wapi? Kwa auntie yangu. Ndio nilikuwa nasema, Sikuwa nataka kusema auntie yangu, nilikuwa namuita my mom.
Kama introduction, ha?
But unfortunately Kim ndo huyo, kumbe yeye alikuwa pia yeye ni silaha ya kuniumiza ambayo auntie yangu alikuwa ameiweka. Right now kitu tu inanipitilia tu kwa akili yangu ni
Sometimes pia unajua kuna misemo inasemanga sometimes unalaumu kuku, unalaumu mwewe. Sasa hapa tusilaumu mwewe peke yake. Nasema hivi kwa sababu before ukuwe in a relationship, wanasemanga you have to know someone better. Did you even take your time kujua Kim ako na intentions gani na wewe? Kim future yake ni gani? Kwa sababu unaweza pata tu mtu leo ushampatia tu ati ushampatia time, ushampatia like your heart, na mtu hujui intentions zako. Uliichukua maybe time yako maybe kujua Kim intentions zake ni nini, anataka nini?
You know Me, when I met Kim, he was so nice. Okay, not nice in such a way that naweza sema nilichip into relationship the moment I saw him first. He came by that time mimi sikuangi close na my own sister because yeye ni mtu wa sherehe na mimi ni mtu wa biashara and all that. I run my own things. So when he came, I feel like I have a friend and he started befriending me. He just calling me each and every time. So tukablend. It's only that mimi aliniambia yeye hana familia. Na in my own case, mimi kama pia mimi sina, the moment mamangu hayuko na sistangu ndo huyu na yeye hivyo hivyo. So I felt like when Kim akikuja, tukishikana, we can build something.
Something.
So to me, sikumuona the first time na nikasema, "This is the man I want to spend the rest of my life with." I just took my own time. Tuka blend and we tukaanza kuwa friends. And to me sikuwahi fikiria ama hata kusema Kim anaweza kuwa yeye alitumwa. Sikuwahi juu Kim ni ule msee, apart from maybe hizo vitu anakuja kusema hapa, he was such a good person. It's only that they say money is evil, whereby imetumika kwa Kim. Kim naye hiyo nayo imemharibu. That is why ametumika hivyo venye ametumika. But to me, siku chip in like direct. I just took my own time. Na the moment niliona, ah, I have a house na Kim hana, he's even struggling to pay rent, to pay everything. That is why I decided, since tumekuwa friends and tumebefriend and we are tumekuwa marafiki na tuko na ile uhusiano kidogo, acha ukuje tukaongea, at least my house is big, we can
Aeke joto kwa nyumba.
Yeah, we can just
Okay, since that day, Since that day, whatever happened since day one, maybe umekaa chini, maybe uka regret knowing Kim and maybe engaging with him in a relationship.
Tulienda tukagrow. Okay, I always tell myself that sometimes regrets lazima zitakam. Maybe sahi ama later on. But meeting Kim is one lesson that nimelearn. Usiiweka mtu without him contributing. You know, whatever is making me feel so bad, it's me knowing that I funded Kim from the word go until the time that ninye nilikuja kujua hayuko na mimi. Na mimi Kim hata sahii akiweza itwa hapa aseme, anajua mimi sikumwonyesha madharau. Hata marafiki wangu hajui kama Kim ndo mimi ndo nilikuwa namweka ama yeye ndo ameniweka. We were so, tulikuwa tunakaa tu ni kama marafiki wawili, my best friend. But kukuja kusikia eti yeye alikuwa ametumwa, that is the worst. And I felt bad and I think it's an experience yenye nitaishi kusema. And a heartbreak too, yeah.
Okay. The reason as to why we are here, maybe nilikuwa nataka kujua sasa now your decision, maybe because we can say maybe it's getting hotter kwa sababu hatujui nani ako na nani ndiye ako na hizo document, auntie yako, si ndio? And now what's your plan? Una plan nini sasa? Wewe venye umefikiria according to venye story zote umesikia zikiendelea and all that, una plan nini?
Unajua me, I was holding back knowing that they are my family, they will change and they will have that love or that care. They will care. But right now acha nikwambie, if kama ni kwenda chini, wanaenda wote chini.
What do you mean by kwenda chini wote?
The only thing that we have here is the law. Yeah. So me believe tukienda na warushwe ndani, I will get my own haki.
Okay, you know
I'll get my own remedy.
Okay, you know, talking about the law, nowadays our law imegeuka. Bila mfuko kubwa hakuna law. Do you have the money?
Acha nikwambie mahali nimefika, acha hata nikope, niuze my own things, nikope na nihakikishe they have paid. Juu huwezi niambie sahii nimesimamisha kazi yangu for a while just because someone has my own document, just because someone anataka kuruin my own life, ati juu nimeishika hivi nikisema ni familia. You know, it's better you walk away and live with people that is not, you are not even related with blood. Na kama utaishi peaceful. Unajua right now the utulivu wa moyo na hata wa akili ndio unahitajika sahi kwa maisha. Hizo zingine ni propaganda na vitu hazisaidii. So the only thing we have to go through, tuende kwa hiyo, kama ni koti tunaenda, we are going there. Na kama wao ndo wanaenda ndani na hii, if kama watanirudishia documents zangu, they have to pay.
Okay. They have, okay. We are here to make sure unapata haki yako kwa sababu it's yours, na they belong to you. So lazima takusaidia venye tunapata. But our people, before niendelee, what do you think? Unajua kenye huwa tunafanya mtu akitaka kuleta kitu ya mtu, kama umekwamilia kitu ya mtu, our people there, our viewers, najua huwa mnajua kenye huwa tunafanya. Yeye anasema anataka kwenda through the law and mnajua process ya law. Of course, law lazima ukuwe na pesa, that's hiyo kitu kila mtu anajua hiyo. But kuna njia ingine sisi huwa tunatumia to help, na a lot of people mnaona ina work. What do you think? Aende kwa law ama tumfanyie ile kitu? Sijamwambia ni gani, tumfanyie ile kitu. Nyinyi huwa mnajua kenye huwa tunafanyia. Kama mtu ako na document huwa tunafanya nini, zinarudi. Kama mtu ako sijui na pesa ama nini, zinarudi. Nyinyi mnajua. What do you think? Tupeleke kwa law ama tulete ule mtu afanye ile kitu? What do you think? Comment pale tukisonga tuone wazo lako ni lipi, because we are here to help her. Ni msichana mdogo and kama kitu ni yake ni yake, mbona ukule kitu ya wenyewe? And hapa ndio mimi huwa nasema strangers will always help than families or relatives, because strangers, they only see potential, while families ama relatives, what they only see is competition. And that's why unaweza patana na mtu leo, then umweke in a way that anakaa mtu wa familia, yani umekaa naye mpaka anakaa family member. But kuna ule mtu mwenye hata kama ni ndugu yako, dada yako, kuna vitu huwezi mwambia, because ukimwambia hii, kenye ataona ni competition. But ukiambia mtu mwingine, kenye ataona Ni potential in you. And that's why unaweza pata mtu anaamua kukusaidia kwa sababu anaona you can do it, you can do it better. Then ukikuja kuambia maybe family members wataona, okay, unataka hii, so unataka kunishinda. That's why mimi wanasema strangers will always help because they see potential, while families won't help because what they only see is competition. What do you think about that? Mimi nilikuwa nafikiria tumfanyie ile kitu, tulete daktari afanye ile kitu, because ukienda kwa law pia ita require a lot of things. Watakuambia mara wekelea hii, tafuta lawyer, na the more unatafuta lawyer hujui na hao watu wengine wanafanya nini. Instead sisi huwa tunajua kenye tunafanya, but comment pale utuambie what do you think, tulete ule mtu afanye ile kitu yake ama unafikiria namna gani? Kwa sababu kama ni mimi na Kito na kina Marcus, mimi najua tukileta ule mtu atafanya ile kitu. What do you think? Comment down there at Kito Smart KE TV and make sure una like our video. So najua unashindwa nasema nini ati ile kitu ile kitu. Uko na idea yenye kitu nasema?
Labda uniambie.
Okay, sisi tunakuanga na njia ya kusaidia watu.
Bora tu ikuwe ni ya kunirudishia vitu zangu.
Okay, sisi ni wale strangers wenye tukiona potential we help. Sisi sio wale familia wa competition. No, so iko hivi. Sisi tunasaidianga watu, kesi kama hizi tumekuwa nazo mingi and a lot of people wako pale, wanaweza comment pale kama tumewahi kusaidia, you can comment there. Kuna rule ya kwanza ama the first way nakwanga hiyo law yenye umesema, but sisi tunakwanga na the second way. Tunakwanga na daktari mwenye huwa anakuja anafanya vitu zake pale, then watu wanaleta mali yake. What do you think about it? Because kwenda na law it's fine, it's allowed, but ukiangalia the law pia still you are going to waste a lot of money. Lipa lawyer, sijui fanya hii na hii, wakusongeze kesi, do this and this, unaona, so it can take time, but sisi huwa tunatumia shortcut way of which it can help you in a good way. Tunakuja na mtu, tunafanya mbili tatu, watu wanajikuna, wanapiga nduru, then wanaanza kureveal ukweli, wanaanza kusema ni nini ilikuwa inaendelea, mbona wanafanya hii na vitu zako zinarudi. What do you think about that?
Me all I can say right now, what I'm concerned with, bora tu documents zilete.
Bora documents ilete.
Yeah. I don't know which way we're gonna use, but as long as I will have my own document and my own house with me, hizo zingine itakuwa ni story. Story to tell, yeah.
Okay, so wewe unataka tu documents zikuje.
Yeah.
Hautaki kujua ni njia gani itatumia, lakini zikuje.
Sitaki kujua ni njia gani. Sijui kama tutapiga dua, sijui tutatafuta daktari, sijui tutatafuta lawyer. Bora tu nipate document na haki yangu, of course.
Oh.
Na at least by the end of the day nipate peace of mind and peace of heart.
Peace of mind and peace of heart. Peace of heart ni gani?
Utulivu wa moyo.
Utulivu wa moyo. Sasa wewe unatafsiri kwa Kiswahili. Mimi nasema utafsiri.
Ah, nini?
Hiyo utulivu wa moyo ndio utulivu upi?
Utulivu wa moyo ni mahali ambapo unasikia umeridhika na huna wasiwasi na jambo lolote ambalo unafanya unapata uko na utulivu.
Unataka kunirudisha. Ni kama wanasema, ni kama waseme.
You can
Utulivu ni nini? Utulivu ni utulivu.
Utulivu wa moyo. Ehe.
Anyway, tuachane na hiyo. Our people.
Wahenga, wahenga, jamani.
So, our friend here, Mourine amesema yeye bora mali zirudishwe, documents zake zirudishwe. What do you think about it? It's up to you, our people. Tuambie, we are here to help and nyinyi huwa mnajua kenye huwa tunafanya and that's why huwa tuna make sure tunawaletea exclusive ya kitu ambacho huwa tunakipata street. So that's why tumekuja na yeye hapa na tukakuja kwenu. Nyinyi ndio mnafanya tufanye vitu kama hizi. Unaweza kuwa na idea. Unajua hata ukuwe mwerevu namna gani, hautajua kila kitu. Kuna kitu yenye mtu mwingine anajua, lazima akuambie fanya hii, ufanye hii. Na ndio maana tunakuanga pia na partners. You are dating someone, huyo mtu ako pale kukuambia fanya hii na ufanye hii, fanye usifanye, mnasaidiana kimawazo. So sisi hapa tuko hapa kusaidiana kimawazo. Wewe unafikiria tufanye nini? Sisi tumesuggest kama inawezekana tuite daktari afanye ile kazi yake, but wewe wazo lako ni lipi? Aende kwa law ama tulete daktari? Drop your comment there ukituambia unataka afanye nini na tuta appreciate for that. So Mourine, before we go, maybe kama kuna kitu unataka kuambia your fans there, our viewers were there, are there wana watch. Maybe kama kuna kitu unataka kuambia, maybe ku appreciate ama kitu yote una feel unaweza waambia.
Okay, all I can say to my fellow fans and my fellow loved ones, at least you have shown me love at this point where I'm so low and down. All I can tell you is that God continue blessing you and continue supporting me until I get my haki. And God will Will bless you abundantly. Yeah.
Mungu atawabariki sana. Anything kuambia maybe one of your people, maybe kama ni your lover Kim, maybe your aunt, maybe your, I don't know, your sister there.
Okay, all I can All I can tell to those who are making my life miserable right now, to my aunt, to that my stepsister, and to my fellow Kim.
Anything to tell?
It is
Sema my beloved one Kim.
My ex beloved Kim. Kim. Kuna time inafikanga hata wewe utajipata in a situation that I am. Maybe not you, but your children or maybe your kids. Usiipitishia mtu njia ambayo wewe mwenyewe huwezi taka kupitishiwa.
Okay.
Yeah.
Okay, that's all. Okay, mi nasema thank you so much for your time, Mourine, and let's work on that. Wacha mambo ingine tuachie mafans watuambie wazo lao ni lipi kuhusiana na issue. In the meantime, unaweza enda pale kidogo ukunywe sharubati, maji matamu.
Jamani,
Ujiliwaze, yatapita, usijali. Yeah, so our people, that's all. Umeangalia kenye Mourine ametuambia, then it's up to your people. Most of the time tunafanyanga hizi vitu kwa sababu yako. We want you to give us what your thought about it. Unaelewa? Your thought about it. So wazo lenu ni lipi? Tuite daktari ama aende kwa lawyer? And of course unajua ikienda kwa lawyer kenye huwa inafanyika. So mimi naitwa Namu and this is Kito Smart KE TV. Make sure to subscribe, like, comment and share. And I always appreciate for your support since day one mpaka mahali tumefika hapa. Maboy Namu TV, wacha tupatane next time. Bye bye.